Kutua Msimbazi ambapo Augustine Okrah kwamba huyu anayekipiga katika klabu ya Bechem United hadi sasa wekundu wa Msimbazi wanaisaka saini yake kwa udi na uvumba. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 28 humudu kucheza vyema kama kiungo mshambuliaji. Hapa faida kubwa ya nyota huyu ana jicho la goli, hivyo atatengeneza mabao na kufunga pia. 2021-22 ndani ya Ghana Premier League amefunga mabao 14 na kutoa asisti 3, hivyo kuhusika katika mabao 17 kwa kiungo mshambuliaji ni namba kubwa sana hii. Simba wanapambana kuwinda saini yake, wakifanikiwa watakuwa wamepiga bingo kwa sababu atawasaidia katika michuano ya kimataifa. Okrah tukimweka huku Okrah tukamjumlisha Phiri kule tukamweka Chama, hapa tukamweka Sakho, kule tukamweka Banda, basi mambo yatakuwa ni fire sana. Wote wana ubora sana hawa wakati wa ushambuliaji ama wanapokuwa wanashambulia wanatengeneza mabao na kufunga pia. Itakuwa noma sana kwa huo msimu mpya wa 2022-23. Kwa hivyo huyu Augustine Okrah akifanikiwa kutua ndani ya Msimbazi, basi Simba unaambiwa utakuwa wamelamba dume. Saini yake bado inawaniwa. Moses Phiri tayari tulikuletea tetesi, lakini pia tunadhani umekusha kujithibitishia mara baada ya dili lile kuweza kuwa done. Tunaamini na unatuamini pia. Hili hapa pia liweke katika akili yako kwamba muda wowote basi deal la Augustine Okrah litakuwa done. Mchezaji ambaye ni kiungo mshambuliaji kuwa na mabao yote hayo, mabao 14, lakini pia kutoa assist 3, yani amehusika katika mabao 17 ndani ya msimu mmoja tu. Ni kitu ambacho ni special sana. Ni zaidi ya mshambuliaji tunaweza kusema, lakini huyu unaambiwa kwamba ni kiungo mshambuliaji, mtengenezaji, lakini pia ni mtu ambaye anafunga. Kwa hivyo Simba Sports Club unaambiwa kwamba wakifanikisha hili basi watakuwa wametisha kinoma noma. Wewe shabiki wa Simba, endelea kuombea uongozi wako basi uweze kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyu basi ili aweze kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi ndani ya msimu wa 2022-2021, na timu yako iweze basi kufanya vizuri katika msimu huo, kama ambavyo tunajua haikuwa bahati katika msimu huu ambao upo ukingoni. Tunaamini kila kitu kinawezekana mbele ya madolari. Naitwa Rehema Kavishe, ndo langu jina. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe.